Wa 6 ya kwamba in time Joseph and all of his brothers died, ending that entire generation. Ikafika mahali Yusufu pamoja na ndugu zake wote wakaaga kumaliza hicho kizazi. Pengine kuna mtu wa familia yenu, pengine kuna baba yako, mama yako, mjomba wako, watu wenu, pengine kuna wao na ambao waliaga, ikaonyesha kana kwamba mumefika mwisho. Haya maandiko ambayo tumesoma mstari wa 6 imesema ya kwamba when Joseph and his brothers died, they ended that generation. Hicho kizazi kikafika mwisho. Lakini mstari wa 7 inatufungulia kwa neno ambalo ni la himizo, kwa neno la ambalo linabadilisha. Whenever you read the word but, inabadilisha kutoka mabaya yanakuwa mazuri. Tukiwa shule kuna mahali ambapo tulikuwa tunaandikiwa huyu mtu amekuwa mzuri sana, huyu mtu amekuwa mzuri zaidi, lakini wakati lakini inakuwa applied, kama kitu kilikuwa kizuri kinakuwa kimeharibika. Lakini wakati wowote ambapo umesoma mwisho wa kitu ama kitu kilikuwa kibaya, lakini kukawekwa hili neno la lakini, ni kumaanisha kulikuwa na badiliko, ni kumaanisha kulikuwa na utofauti, ni kumaanisha hichi kitu ama huyu mtu alibadilika. Haya maandiko ambayo tumesoma mpaka mstari wa 6 inaelezea kizazi cha Yakobo. Wakati wa Yakobo waliteremka Misri, wakapatana na Yusufu kule Misri, hichi kizazi kiliisha, hichi kizazi kilifika mwisho. Lakini maandiko inatufungulia mstari wa 7 na neno lakini. Baada ya hawa kufika mwisho, baada ya hichi kizazi kufika mwisho, baada ya wewe na mimi kufika mwisho, baada ya hiyo biashara yako kufika mwisho, baada ya kazi yako kufika mwisho, neno la Mungu linafungua mstari wa 7 na neno lakini. Kunayo lakini katika maisha yako. Wakati na ambapo umejihisi umefika mwisho, wakati na ambapo unaona hauna mbele wala nyuma, kunalo neno lakini ambalo linaingilia katika maisha yako na kuambia lakini itakapoingia kwa maisha yako inaleta badiliko, lakini itakapoingia kwa maisha yako inaleta utofauti, lakini itakapoingia kwa maisha yako lazima kutakuwa na utofauti. Hautakuwa yule mtu ambaye alikuwa amezoelewa, lakini itakapoingia kwa maisha yako hata biashara yako itabadilika, kazi yako itabadilika. Na kuambia mchana wa siku ya leo, kunaye Mungu wa lakini, kunaye Mungu ambaye analeta lakini katika maisha. Kwa jina la Yesu Kristo, naomba Mungu wa lakini na akaingilie maisha yako. May the God of but enter into your life. May the God of but enter into your businesses. May the Lord God of but heal you this evening. Katika jina la Yesu Kristo. Lakini hubadilika, lakini huleta badiliko, lakini huleta tofauti katika jina la Yesu Kristo. Mstari wa 7 inaanzia na hili neno lakini, but. Maandiko inasema their descendants, the Israelites, had many children. After hicho kizazi kimefika mwisho, maandiko inatuambia hawa waliobakia, hawa wana wa Israeli wakawa na wana wengi, wakawa na watoto wengi, wakawa na wajukuu wengi. Maandiko inatuambia and they multiplied so greatly that they became extremely powerful and filled the land. I'm telling you, lakini itakapoingia kwa maisha yako, you will be greatly you will multiply so greatly. Lakini itakapoingia kwa maisha yako, you will be extremely powerful. Lakini itakapoingia kwa maisha yako, you will feel the ladder. I'm telling you this afternoon, Mungu wa lakini na akaingia katika maisha yako. I can see a change in your life because Mungu wa lakini anaingilia maisha yako. Mungu wa lakini, naomba ukaingilie katika maisha yetu. Mungu wa lakini, naomba ukaingilie katika biashara zetu. Naomba ukaingilie katika kazi letu. Ni kwa sababu Mungu wa lakini atakapoingia kwa maisha yako, lazima kutakuwa na tofauti, lazima watu wata witness a change. Ni kwa sababu wakati ulipofika mwisho walikunena mabaya, wakati Kizazi kilipofika mwisho walisema umekwisha, lakini mchana wa siku ya leo niko na neno la unabii kwako, nikwambie ya kwamba kunaye Mungu wa lakini. We have God of but, na anaenda kuingilia katika maisha yako, anaenda kuingilia katika biashara zako, anaenda kuingilia katika jamii yako, anaenda kuingilia katika boma yako. Mungu wa lakini, kunaye Mungu ambaye ni wa lakini. Naomba Mungu wa lakini na aingilie katika maisha yetu. Mungu wa lakini atakapoingilia maisha yako lazima kutakuwa na utofauti. Mungu wa lakini atakapoingilia maisha yako, watu waliokudharau watakusalimia kwa heshima. Mungu wa lakini atakapoingilia maisha yako, wewe uliyefika mwisho, wewe uliyeonekana mnyonge, Mungu wa lakini atakapoingilia kwa maisha yako atakujaza upya, atakupa mwelekeo upya. Mungu wa lakini atakapoingilia maisha yako, you will multiply. Naomba Mungu ambaye ni wa lakini, ambaye huleta multiplication kwa maisha yetu, naomba mchana wa siku ya leo na akaweze kuingilia maisha yetu. Mungu wa lakini ni Mungu wa multiplication. Mungu wa lakini ni Mungu ambaye huleta extremely powerful. Ni Mungu wa lakini, ni Mungu mwenye hufanya ujaze dunia. Mungu wa lakini ni Mungu ambaye hakwami. Mungu wa lakini ni Mungu na ambaye hasimamishwi na jambo lolote. Mungu wa lakini ni aina ya Mungu na ambaye hawezi zuiliwa. Mungu wa lakini, naomba ukaingilia katika maisha yetu. Mungu wa lakini atakapoingilia maisha yako, first thing that will happen in your life ni hii. Mungu wa lakini atakapoingilia kwa maisha yako, you will have many children. Children speaks of blessings. Mungu wa lakini atakapoingilia maisha yako, the first thing that he does in your life, he changes it. Kama ulikuwa hauna watoto, unapata watoto. Mungu wa lakini ni Mungu na ambaye nampenda sana. Ni kwa sababu Mungu wa lakini huleta badiliko. Kama ulikuwa unaitwa tasa, unaitwa mama fulani. Kama ulikuwa unaitwa kilema, Mungu wa lakini atakapoingilia maisha yako analeta badiliko. Kama ulikuwa kiwete, Mungu wa lakini akiingilia kwa maisha yako analeta uponyaji. Mungu wa lakini ni Mungu na ambaye hakwamangi. Mungu wa lakini ni Mungu aina ambayo haiwezi zuiliwa. Maandiko inasema kwenye kitabu cha Job 42 verses 1 and 2 ya kwamba Mungu wa lakini mipangilio yake haizuiliwi na mtu wala kitu. Mungu wa lakini chochote na ambacho amekipanga lazima kitatimia. Mungu wa lakini ni aina ya Mungu na ambaye hajui kuzuiliwa, hajui kushindwa. Naomba Mungu wa lakini akaingilie kwa maisha yako. Mungu wa lakini huleta badiliko. Naomba huyu Mungu alete badiliko kwa maisha yako, alete badiliko kwa biashara yako, alete badiliko kwa jamii yako, alete badiliko kwa boma yako. Mungu huyu wa lakini ndiye Mungu na ambaye napenda. Huyu Mungu wa bat, oh my goodness, ndiye Mungu na ambaye namhubiri mchana wa leo. Mungu wa lakini ndiye Mungu wetu. Mungu wa lakini ndiye baba wetu. Jambo la pili ambalo hutendeka kwa maisha baada ya kuwa na watoto, anasema ya kwamba in fact he will multiply you. Baada ya kupata watoto atakumultiply. You will not only have children, but you will also have grandchildren and grand, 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 grandchildren if they are there. Ni kwa sababu Mungu wa lakini, he is God of multiplication. Ukifanya multiplication utapata hili kama ni numbers, when you multiply a number by a number it increases. Mungu wa lakini, he is God of increase. Mungu wa lakini, he is not God of decrease. He is God of increase. And I'm declaring this afternoon, may the God of increase enter into your life. May the God of increase multiply your life. May the God of increase be your God this afternoon in the name of Jesus. God of multiplication. Jambo la tatu ambalo hufanyika kwa maisha yako wakati Mungu wa lakini atakapoingia kwa maisha yako, jambo la tatu ni hili ya kwamba you will become powerful. Oh my, I love this. When God of birth anaingilia katika maisha yako, you becomes powerful, you becomes honorable. When God of birth enter Into your life, anakuvika mavazi mapya. Wednesday iliyopita, last week but one, Mungu alituambia anatuvika mavazi mapya. That when God of but enters into your life, anakuvika mavazi mapya, anakubadilisha, unakuwa kama ulikuwa 1 GB kama mimi, anakubadilisha unakuwa 2 GB kama mimi. Sasa kama ulikuwa 8 GB, Mungu wa bati anakubadilisha. Kama ulikuwa na mavazi moja, Mungu wa bati analeta mavazi. Kama ulikuwa unatumia matatu kuenda, Mungu wa bati analeta gari yako. Kama ulikuwa unakodi nyumba, Mungu wa bata anakupatia nyumba yako. Napenda huyu Mungu wa bata ni kwa sababu when he enters into your life, you becomes more powerful. Power belongs to the Lord God of bat. Jambo la nne ambalo hufanyika baada ya Mungu wa bat kuingilia katika maisha yako, you feel the Lord. Nakwambia kama ulikuwa na kashopu kamoja, wakati Mungu wa bata anaingilia kwa maisha yako, unafungua supermarket. Wakati Mungu wa bata anaingilia katika maisha yako, hununui gari moja, unanunua gari 10, unanunua gari 20, because you are going to feel. Mungu wa bata atakapoingilia kwa maisha yako, jambo la nne nimekuambia, you will feel. Nakwambia mchana wa siku ya leo, kunao watu watahisi wewe ukijaza dunia yako, kunao watu watahisi ukijaza dunia yao. Ni kwa sababu Mungu wa bata ni Mungu wa increase. Mungu wa bata ni Mungu ambaye hufanya, huleta badiliko. Mungu wa bata ni Mungu ambaye anakufanya ukuwe so powerful. Mungu wa bata ni Mungu na ambaye atakusaidia kufill the ladder. Mungu wa bata, naomba uingilie katika maisha yetu. Mungu wa bata, Mungu wa bata, ingilia maisha yetu mchana wa siku ya leo. May the God of bat enter into your life. Verses number 8. Mungu wa bata. Napendezwa sana na Mungu wa lakini. Oh, Mungu wa lakini tusaidie mchana wa leo. Mungu wa lakini tusaidie. Tusaidie Mungu wa lakini. Tunahitaji wewe ulete lakini katika maisha yetu. Ulete lakini katika biashara zetu. Ulete lakini katika boma zetu. Ulete lakini, oh my goodness, hata kwa jamii zetu. Ulete lakini mpaka kwa vijiji vyetu. Ulete lakini mpaka kwa makanisa yetu. In Jesus name.